Rapa na mfanyabiashara maarufu hapa namzungumzia Sean Diddy Combs amependekeza kuwekwa kwenye jela ya shirikisho yenye kiwango cha chini cha usalama ambacho ni FCI Fort Dix New Jersey kufuatia hukumu yake ya miaka 4 na miezi 2 kwa mashtaka ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya ngono. Lakini pia wakili wake alisema kuwa programu ya tiba ya madawa ya kulevya katika jela hiyo itamsaidia Diddy kubaki huru kutokana na matumizi ya madawa na kuendeleza maisha yasiyo na vurugu. Lakini pia Combs amekuwa gerezani MDC Brooklyn tangu Septemba mwaka 2024 na muda aliosalia hapo utapunguzwa kwenye kifungo chake na atatumikia kifungo cha miaka 3. Lakini wakati Diddy mwenyewe anaomba kwamba ahamishiwe kwenye gereza la FCI Fort Dix. Taarifa ambayo imekuwa kubwa zaidi pia kuhusiana na Diddy ni baada ya Rais Trump pia kuthibitisha kuwa Diddy Combs amemuomba msamaha wa rais. Trump alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya Oval White House jana Jumatatu tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2025. Trump alisema kuhusu watu mbalimbali ambao wamemwomba msamaha, na amesema kwamba nimepata watu wengi waliokuja kuniomba msamaha, ninamuita Puff Daddy ameomba msamaha. Msikilize mwenyewe pia Donald Trump wakati anazungumzia hiyo issue baada ya Diddy na yeye kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliomba msamaha kuhusiana na issue yake ambayo imekuwa kubwa sana duniani. Huyu hapa Donald Trump.
I call him Puff Daddy has asked me for a pardon.
So huyu ni Donald Trump ambaye amezungumzia issue kuhusiana na Diddy pia kumuomba msamaha. Lakini ukisikia na kama unasikia FCI Fort Dix kwa mara ya kwanza, na basi nikwambie tu kwamba hii ni jela kubwa yenye wafungwa karibu 3900 na inajulikana kuhifadhi wafungwa mashuhuri wakiwemo mafisadi na wahalifu wa madawa ya kulevya. Combs amedai kuwa amepitia mabadiliko ya kiroho gerezani na pia ameahidi kuishi maisha yasiyo na madawa ya kulevya, yasiyo na vurugu na yenye amani ndani yake. Kwa hiyo ye mwenyewe ameshare hiyo taarifa na kumuomba Rais Donald Trump. Kwa hiyo kwa msamaha wa rais kama utatoka, basi tutaona Sean Combs akirejea tena mtaani ama uraiani na maisha mengine yakawa yanaendelea kwa nafasi hiyo.